Mtazamaji wa Bongo TV, hapa ni Jangwani, makao makuu ya Young Africa. Ni vipi? Na kama unavyoona hapa nipo na brother kama unavyocheka alivyopendeza, tuweze kupiga naye story mbili tatu. Brother, unauelezea vipi uzi wako wewe?
Ya kwanza naitwa jina Maneno Basi maarufu Mtoni, naitwa Kocha Pano, ila kila mtu analijua jina hilo. Wewe wasema kweli bwana, uzi achana na unyama mwingi sana. Ijezi hata mtoko wote unatokea. Yaani hakuna mshindani zaidi ya Yanga Afrika siku za ijezi.
Wewe unatokea wapi? Umesema kocha eh?
Ya, mimi nafundisha timu ndogo ndogo, timu moja inaitwa Galatasaray ya Mtoni, kijiji cha wavuvi.
Ni wa wapi? Kijiji cha Wavuvi. Lakini ni mshabiki wa Yanga.
Ya Mtoni. Ya kindaki ndaki.
Kindaki ndaki au ni yale tu pepesa hivi?
Kindaki ndaki, kindaki ndaki.
Bwana, kama kawaida huyo ni mshabiki kati ya washabiki wa Yanga ambao tayari kashajipatia uzi wake, anakuambia popote unaweza ukaingia na huu uzi wake, au sio? Kama ni klabu, kama unaenda kuoa, kufanyaje, huu mzigo unaupigilia kama kawaida, au sio?
Ya. Ya. Na labda mtangazaji, naweza nikasema hii ni zawadi kwangu na kwa mke wangu mtarajiwa anaitwa Sabrina Isa Juma, naye nitamtafutia, najua yeye ni mnyama, salamu hizi zitamfikia, nitamtafutia naye jezi yake itakapotoka, sina ubaguzi.
Endelea kufuatilia eh? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hawa.
Hawa.
Yeah.
Wewe ni mshabiki wa Yanga kindaki ndaki.
Yeah. Kindakindaki.
Unazungumzia vipi jezi yako ya Yanga,
Jezi yangu ya safari hii ni kali, ni kali zaidi na imetolewa toleo zuri na zote tatu ni nzuri, yani nzito baraa, yani ni nzuri na zinapatikana kwa bei rahisi.
au sio? Au vipi?
Yeah.
Wewe ndio umependa rangi hii, si ndio?
Yeah, mimi nipenda rangi kwa sababu mweupe.
Kwa hiyo unawashauri zile piskali za nyeupe zivae t-shirt hii, au sio?
Yeah, piskali yoyote akitaka apendeze lazima avae t-shirt hii hapa, atawaka zaidi.
Au sio? Hebu niambie kwanza, hii unaweza ukaingilia wapi? Sio uwanjani tu.
Unaona jezi yetu inakubalika, inaingia hata klabu popote, yani jezi ya Yanga bwana, achana nayo. Wewe ameonyesha na jezi zingine.
Au vipi?
Yeah.
Hii jezi nzuri sana. Kwanza cheki ulivyo ukiangalia. Yaani ni jezi nzuri inavutia, ina muonekano. Hamna jezi kama hii. Zipo nyingi lakini hii yenyewe, hii ni jezi kama jezi.
Yes, lakini unavaa siku ya sikukuu.
Jezi kama jezi. Yaani nguo unavaa muda wote. Unavaa kipindi chochote. Hata mtoko unatokea kama ulivyosema.
Au vipi? Bonge la jezi.
Bonge la jezi.
Unaweza kuniambia katika hizi ziko aina tatu eh?
Naam.
Kuna hii grey, black na black, au sio?
Naam.
Hivi ni ipi ambayo unaona hii nzuri?
Na hii mwanangu nimependa sana.
Wewe umependa njano.
Nimependa sana.
Ndio quality.
Mara kwanza ilikuwa nyeusi ilikuwa nzuri sana, lakini sasa hivi kidogo nyeusi tofauti na njano ya sasa hivi. Ipo quality sana, imekaa vizuri, inapendeza.
Safi sana. Hebu jitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi wewe?
Ya, mimi naitwa Rashidi Saidi Puke au Puke matelefoni, natokea pale Mbezi.